Habari ndugu zangu huko nyumbani, jina langu ni Humphrey Polepole, balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi hapa Havana. Leo ninapenda kuwapatia mrejesho kuhusu zoezi la kuleta dawa kwa changamoto zile nne ambazo nilizieleza hapo mwanzoni. Lengo letu lilikuwa dawa zifike nyumbani mwishoni mwa mwezi wa tatu, lakini kama unavyofahamu nchi yetu ya Cuba pamoja na mambo mengine ni vikwazo vya kiuchumi ambavyo vinaendelea kuwepo na vinafanya mazingira ya usafirishaji kuwa magumu. Nitaki kuwahakikishia mazungumzo kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Cuba kuhusu kupeleka dawa Tanzania yanaendelea vizuri sana, na hivi karibuni wameingia katika mazungumzo ya ziada ya kuhakikisha kwamba bei ya dawa iliyokuwa imetolewa awali inashushwa tena zaidi. Bei tuliyopewa mwanzoni ilikuwa nusu ya bei ya dawa hizo, lakini kama unavyofahamu hizi dawa zinapatikana duniani kote, zinapatikana Cuba tu. Kwa kweli bei zake kwa sehemu ziko juu, lakini shukurani yangu kubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Cuba ni kwa pamoja kulitazama tena jambo hili kuhakikisha ya kwamba tunashuka chini, ikiwemo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuongeza ruzuku kwenye dawa hizi ili zitakapofika nyumbani ziwe zina nafuu. Hatua ambazo tunafanya sasa hivi, kwa sababu dawa hizi ni nyeti sana, kwa hiyo inatakiwa madaktari na wataalamu na wafamasia kutoka Cuba waje Tanzania kufanya mafunzo kwa madaktari wetu ambao watakuwa wakizitumia dawa hizi kutoa tiba kwa watu wetu. Hilo ni zoezi ambalo sasa hivi linafanyiwa mchakato, au wataalamu watafika Tanzania muda wa wakati wote kutoka sasa. Lakini baada ya hapo sasa ndipo baada ya mafunzo yamefanyika na sasa tutaleta. Niwaombe sana ustahimilivu. Nafahamu ndugu zangu wengi wanapitia changamoto hizi. Nimezungumza na mmoja mmoja wenu kuhusu jambo hili, lakini wahakikishie dawa zipo. Mjadala ni mzuri sana kwa maana ya kuhakikisha ya kwamba zinafika Tanzania. Niombe ustahimilivu wenu, na kwa hakika kama ambavyo mapenzi ya Mungu wetu wa mbinguni yalivyo, dawa zitafika na zitaleta nafuu kwa watu wetu wa Tanzania. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.